Vilio, huzuni vimetawala mahali hapa hii leo mapema, wakati mwili wa Irene ukiwa unafanyiwa ibada fupi ambayo imeongozwa na askofu wa kanisa la KKKT Diocese ya Ziwa Tanganyika Ambele Mwaipopo, ambaye amewataka waombolezaji kuishi maisha ya kujiandaa, hakuna aijuaye siku wala saa na kifo hakikwepeki.
Nakupa pole sana mume wake, mume wa marehemu Bwana Ndyamkama, watoto wa marehemu na wote walioguswa na msiba huu. Sasa mbunge wetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, na sasa amelala akisubiri taji ya haki aliyowekewa, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atampa siku ile ya mwisho, siku ambayo sisi sote na sisi tuliokusanyika mahali hapa tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kutoa hesabu za jinsi tulivyoishi katika dunia hii. Umati huu mkubwa tunaouona ni mwanzo tu wa kutimia kwa ahadi ya Kristo aliyoisema, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
Akisoma wasifu wa marehemu mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, amesema marehemu alizaliwa mwaka 1987, ameacha mme na watoto watatu.
Mwaka 2014 hadi umauti ulipomfika, marehemu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuanzia mwaka 2020 hadi umauti ulipomfika, marehemu alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Kifo chake. Marehemu Irene Alex Ndyamkama alifariki dunia tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi mkoani Pwani. Marehemu ameacha mume na watoto watatu.
Msiba huo ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na serikali, akiwemo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye ametoa salamu za pole kutoka kwa Rais Samia, huku akisisitiza kuwa wataendelea kupigana ili kupunguza vifo vya mama na mtoto, kitu ambacho kimeondoa uhai wa Irene.
Pole sana, lakini tunaamini Mungu atasimama nao. Ndugu zangu, tunafahamu kifo cha Irene ni kifo kilichotokana na uzazi, maternal death. Tunasema hili suala kama serikali linatugusa sana, kwa sababu wanawake hawa wanaofariki kutokana na ujauzito tunawafahamu. Madaktari wetu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi wamejitahidi sana kuokoa maisha ya Irene. Na nimepata faraja, mama wa marehemu mwenyewe ameniambia, Waziri Ummy, nimeridhika hata kama Irene ameondoka, lakini madaktari wako wamejitahidi sana kumpa kila aina ya matibabu Irene. Tunakushukuru sana Mama Lupembe kwa kurudi kwa Mungu na kumshukuru Mungu kwamba hili jambo limetokea kwa sababu ni mapenzi. Nimesimama hapa kwa niaba ya serikali, hayatatufanya tubweteke kutochukua jitihada mahususi za kuboresha huduma za kina mama wajawazito, watoto wachanga pamoja na watoto wa umri wa chini ya miaka 5.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Zungu akimuelezea marehemu amesema alikuwa ni mchapakazi na mcha Mungu.
Katika matatizo haya ameacha kiumbe. Kiumbe hiki bado ni hai. Sala zetu na dua zetu zielekezwe huko.
Ili mtoto huyu aweze kuishi. Kwa hiyo familia, Mheshimiwa Spika, naomba pole kubwa sana, muendelee kuwa wavumilivu na muendelee kuamini kwa yuko pamoja na nyie. Baba Askofu, Irene katika matatizo haya ameacha kiumbe. Kiumbe hiki bado ni hai. Sala zetu na dua zetu zielekezwe huko ili mtoto huyu aweze kuishi. Kwenye oda mkasome, tuishi duniani kwa kusaidia wanyonge, tuishi duniani kwa kusaidiana, tuishi duniani kwa kuvumiliana. Hakuna jambo kubwa kama kuvumiliana. Ndio jambo ambalo ni la muhimu sana katika uhai wetu. Ana Lupembe, tunaanza subiri bunge la leo, tunajua natoka 2005, kazi zako, utu wako unafahamika. Unaona bunge hili ni kuchangamkia ni pamoja na utu wa binadamu wako, na utu wako ndio sisi tunao, ambao na yeye amekuiga wewe kama ulivyokuwa unavyofanya wewe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka hapa kijiji cha Isinde, halmashauri ya Nsimbo, Rebecca Kinyunyu, EATV.